Gavu kwa kanuni ya 64(3), tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi, na kama maelezo yako ya awali, nimesimama kwa kanuni ya 64(3), na kusimama kwangu kunatokana na kitendo cha uwekaji hati mezani kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kinachohusiana na swala zima la taarifa ya mdhibiti mkuu na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, ukisoma taarifa hizi ambazo tumepatiwa za CAG, zote zinakariri na kunukuu kuanzishwa kwa CAG kumetokana na masharti ya kikatiba. Naomba ninukuu kifungu 112. Kwa mujibu wa kifungu hicho hicho umewekwa na masharti ili CAG aweze kufanya kazi zake vizuri. Moja kati ya masharti yako kifungu cha 5 kinataka nani CAG wa kuwasilisha ripoti mbele ya rais ili baadaye ripoti hiyo iletwe barazani. Lakini ili CAG aweze kufanya kazi zake vizuri, kwenye kifungu hicho hicho cha 112 kifungu kidogo cha 8 kinaelekeza kwamba kuna lazima ya kuapishwa kwa CAG ili aweze kuleta taarifa na kukamilisha uanzaji wa kazi zake. Sasa hoja yangu ilipo Mheshimiwa Spika, nilikuwa na maswali mawili. La kwanza, je, kaimu CAG masharti haya ya katiba yamekamilika? Kwa maana ya kwamba kifungu cha 5 cha 112, naomba nikinukuu Mheshimiwa Spika, kinasema hivi: mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atawasilisha kwa rais kila taarifa itakayotoa kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 3 C cha kifungu hichi. Baada ya kupokea, inaendelea. Hoja yangu ilipo kwamba anayewasilisha taarifa mbele ya rais ni mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, na ukienda kifungu cha 8 kifungu hicho hicho 112 kinasema hivi: mdhibiti mkuu na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hatoanza kazi yake ila kwanza ale kiapo cha uaminifu na kiapo chingine chochote kitakachowekwa na baraza la wawakilishi kwa ajili ya utendaji wa kazi zake. Hoja yangu ilipo, nataka authentic ya document hizi ambazo zimeletwa na kaimu CAG. Je, tuko kwenye mstari wa katiba? Hofu yangu tusije tukawa tunafanya jambo ambalo liko kinyume na katiba, baadaye chombo hiki kikawa kimeusa. Kwa hiyo naomba ufafanuzi huo ili kama nitakuwa na swali la pili nitaweza kuuliza. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, umefahamika vizuri. Mie nadhani nitoe fursa bora kwa serikali itupe maelezo kuhusiana na hayo. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama kuna lolote kwenye hili ili kuweza kumtoa wasiwasi Mheshimiwa mjumbe pamoja na wananchi wanaoangalia.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu kwa hoja yake hiyo, lakini tu napenda kuliambia baraza lako tukufu ya kwamba kukaimu au kukaimiwa kwa nafasi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kumefanyika kisheria kwa barua ambayo Katibu Mkuu Kiongozi ameisaini yeye mwenyewe na kufuata taratibu zote. Hivyo basi anakaimu kwa yale mamlaka mpaka pale ambapo atakapoteuliwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akiwa yeye au mwingine. Kwa hiyo kukaimishwa kwa kazi hizo inampa mamlaka kufanya yale ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatakiwa azifanye. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa busara zako na nimshukuru sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwenye hili naomba tukubaliane kwamba tunachokizungumza hapa ni swala la kikatiba, na aliyetajwa humu ametajwa kikatiba. Huyo CAG mwenyewe sio kaimu, CAG mwenyewe amewekewa masharti ili aweze kuanza kazi. Seuze mtu ambaye anakaimu. Hoja yangu kwamba ilipo leo hii, kama mtu ataenda mahakamani Kwenda kuzichallenge document hizi ambazo zimetengenezwa na kaimu ambaye hajakamilisha masharti ya kikatiba, anazinullify hizi document. Hoja yangu mimi serikali, wala sina nia mbaya, kwa nia nzuri kabisa, tukalikamilishe hili la kikatiba. Hili si la utashi wa mtu, na tukiendelea kuvuruga haya mambo tutajiumiza wenyewe. Hapa tunazungumzia maisha ya watu. CAG amelindwa kikatiba, ameanzishwa kikatiba, amepewa nguvu kikatiba. Tukitaka tufanye mambo kienyeji hivi haiwezi kwenda. Ukiniambia amekaimishwa, amekaimishwa kwa msingi upi? Katiba imeelekeza. CAG huwezi ukamkaimisha mtu, ndio katiba inavyoelekeza. Inasema anateuliwa, katiba inaposema anateuliwa, anaapishwa, anaanza kazi, unamkaimisha kwa sheria ipi? Na katiba ndo hii. Tunataka kuvunja katiba? Mimi niombe Mheshimiwa Spika, serikali iende ikatengeneza utaratibu mzuri, ikamilishe matakwa ya kikatiba ili tuendelee kufanya kazi vizuri kwa msingi wa uhaki, uwazi na kusimamia katiba ya nchi, wala si utashi wa mtu. Ninachokikotimia ni katiba ya nchi ndiyo inayotoa maelekezo na miongozo namna gani ya kumpata CAG na kuanza kazi kwake, si lingine.
Mheshimiwa Waziri wa Utumishi.
Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Gavu, nimshukuru Mwanasheria Mkuu kwa jibu lake. Naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Gavu kwamba kazi aliyofanya kaimu CAG ni kazi halali na alifanya hivyo kwa mamlaka aliyopewa na serikali. Mheshimiwa Spika, barua ipo ofisini na mpaka Chief Secretary anamwandikia barua hii, na hakika 100 juu ya 100 Chief Secretary hawezi kutoa maamuzi hayo kama hajafanya consultation na Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais ndiye mwenye mamlaka ya kuendesha nchi hii. Kama yeye kishatoa idhini, hakuna mwingine wa kumpinga yeye. Kama kakubali kwamba akaimu mpaka pale atapoteuliwa nani CAG hasa, ama awe yeye au mwingine yote. Kwa hivyo nadhani tukubaliane kwamba hizi ni ripoti ambazo ni authentic na hazina shaka, na tuendelee kuzijadili. Na wakati huu zitapowasilishwa hapa, hatuzijadili hapa leo. Ripoti hizi baadaye zitachukuliwa na PAC, watazifanyia kazi. Hapo zitapokuwa zinaleta mjadala wakati huo. Kwanza kama ana hofu kwamba kuna watu wameguswa, watu wataguswa, kuna maisha na nini, hayo ni mambo ya matokeo ya ukaguzi wenyewe. Hatuwezi kuficha maovu kama yapo. Tusiwe na hofu hiyo. Mimi namuomba Mheshimiwa Gavu akubali kwamba tuendelee kuziwasilisha ripoti hizi kama ilivyo kawaida ya taratibu, halafu pale ambapo baada ya kuwasilisha PAC waendelee kufanya kazi ili na sisi tuendelee kufanya kazi yetu ya kiserikali. Kila mahali ambapo pameonekana pana dosari turekebishe kwa lengo la kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Asante.
Mheshimiwa wajumbe, mimi nadhani lazima tufikie pahali ili tujue tunakwendaje. Mheshimiwa Gavu ameleta hoja yake, na hoja yake ni hizi documents ambazo zimewekwa mezani kwamba zimewasilishwa huku, yani zimetiwa saini na kaimu CAG. Ingawa mimi spika, mimi nimezipata kutoka kwa rais. Yani hakuniletea CAG. Rais ameelekeza document niletewe na nilikabidhiwa kwa niaba ya rais na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, yeye ndio aloniletea, na nikaletewa barua ya kufanyia kazi dokumenti hizi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Sheria, Katiba na Utumishi wa Umma, utumishi na Utawala Bora. Kwa upande wetu sisi Baraza la Wawakilishi, serikali yenyewe inasema kwamba huyu anakaimu kwa mujibu wa sheria, vile vile ameruhusiwa na rais mwenyewe afanye hichi kitu. Mimi nilieletewa, mimi siwezi kuangalia yani huko yaliyofanyika serikalini ni kitu gani. Mimi kwa mujibu wa katiba nilitakiwa nizipate hizi document kwa wakati ambao wao wameuleta, na wamezileta kwa wakati. Document nimezipata kwa wakati. Sasa hivi Mheshimiwa Gavu ndo anatuambia kwamba maana yake zile document zilisaini aliosaini ni kaimu, na kaimu maana yake yule mhusika pale hayupo, na hayupo kwa sababu pengine amestaafu au ameondolewa kwa namna nyingine yoyote. Sasa hilo nadhani sio letu sisi Baraza la Wawakilishi. Sisi Baraza la Wawakilishi tulihitaji tuzipate kwa wakati document ili kutokuvunja katiba, na zimekuja kwa wakati ambao unatakiwa kwa mujibu wa katiba.
Na serikali bado inaendelea kutetea kwamba hizi documents tulizowasilishiwa, tulizowekewa mezani ni documents halali. Mimi ningeshauri wakati serikali inaweka sawa hayo mengine yaliyoko huko, sisi Baraza la Wawakilishi tuendelee na kazi yetu, tuzipokee hizo documents na kamati zinazohusika zianze kuzifanyia kazi hizo documents wakati mambo mengine yakiwekwa sawa.